Tuwaleteeni risala ya ibada ya watoto na wanafunzi. Shukrani. Ndugu mchungaji, viongozi na mama mchungaji, ndugu mchungaji msaidizi na mama mchungaji, ndugu wachungaji, watendaji kazi pamoja na wenza wenu, ndugu nasi viongozi wa idara zote pamoja na washirika wa Yesu.
Amen.
Miaka 13 ya moto wa uamsho.
Tunamtaka Bwana na nguvu zake.
Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Awali ya yote, idara ya watoto na wanafunzi, tunamshukuru Mungu kwa kutufikisha hapa siku ya leo. Tangulizi. Shukrani. Ndugu mchungaji, idara ya watoto na wanafunzi kwa sasa ina kundi moja lenye umri tofauti tofauti. Watoto hao ni wa kiume na wa kike. Umri wao umeanzia mwaka 1 hadi miaka 17. Idara ya watoto tuliona hadi sasa ni ifuatayo: wa kiume 75, wa kike 120, jumla yao ni 195. Ndugu mchungaji, leo tunaomba kuwagawanya watoto hao katika makundi yafuatayo. Kundi A. Kuna kundi la teenagers ambayo ni umri kuanzia miaka 11 hadi 17, idara yao ni 50, ambapo majina yao tumeambatisha kwa risala hii. Kundi B. Kundi la pili ni watoto wa kuanzia umri wa mwaka 1 hadi 10 ambao nao idara yao ni watoto 145. Walimu walezi. Walimu walioko kwa sasa wako saba. Wa kwanza Mwalimu Teresipita Hosea, wa pili Mwalimu Elsifa Samueli, wa tatu Mwalimu Metusela, mwalimu wa nne Evelyn John, mwalimu wa tano Siana Kilasi, mwalimu wa sita Priska Michael, mwalimu wa saba Martha Songolo. Walezi wa idara ni wawili, Mchungaji Simoni Chigita, Grace Mfugale. Mafanikio. Tumeweza kufanya sikukuu kama ilivyopangwa kitaifa. Tumefanikiwa kumtunza mchungaji wetu. Tumefanikiwa kuwa na mfumo wa idara. Tumefanikiwa kurekodi nyimbo mbili. Idadi ya walimu imeongezeka. Changamoto ya kwanza, hatuna vitabu vya kufundishia. Changamoto ya pili, watoto wengine hawahudhurii ibada kwenye kipindi chao. Changamoto ya tatu, watoto wengine wanachelewa kwenye vipindi. Ombi. Tunawaomba wazazi muhimize watoto huko nyumbani wajue umuhimu wa ibada na pia wahudhurie kwa ibada yao na vipindi vingine kama idara inavyopanga. Hitimisho. Tunashukuru mchungaji kiongozi, mchungaji msaidizi, watendaji wote pamoja na wazazi wote kwa ushirikiano wenu, kwa maombi na kwa michango yenu, na Mungu awabariki sana.
Jamani, tuwapigie makofi.
Amen. Amen. Amen.
Asifiwe. Tunakwenda kumkabidhi mchungaji wetu zawadi ambayo Bwana ameweza kutusaidia kufanya kwa ajili ya utukufu.
Haya.
Yesu, na ikawe hivyo. Na wazazi waombeeni wao wajukuu wakafike katika viwango hivyo. Hakuna lisilowezekana mbele za Mungu, kwa sababu hayo yote, hizo nyanja zote nilizotaja, watu wake wako hapa na watazifikia kwa jina la Yesu. Lakini pawepo na wachungaji na wazee wa kanisa wawepo, na maaskofu wawepo, na maangalizi wawepo. Amen.